Hapa Nyangao. Kwa hiyo sasa tumekubaliana, tumeingia ushirikiano, madaktari wetu watakuwa wanakuja hapa, manesi wetu watakuwa wanakuja hapa Nyangao. Hiki kituo tunaamini kitasaidia kutoa huduma hizi kwa wagonjwa wa kusini, si Lindi peke yake, Mtwara na labda hata Songea watakuwa wanakuja hapa. Sasa hii itasaidia kupunguza wagonjwa wote kuja pale MOI na itarahisisha huduma kwa wananchi. Kwa hiyo tunaanza hapa na plani yetu ni kwenda na mikoa mingine hata huko Mwanza, Musoma na kaskazini.
Recently we are lucky because we ask Muhimbili Orthopedic Institute to help us, our hospital, our patients, especially Dr. Boniface. He accepted our request and he came to us. He is now with us together with his nurse in charge of theater. And we are establishing kind of cooperation between MOI and Nyangao Hospital. They are ready to help us and to send doctors to Nyangao Hospital on kind of rotation, who will cover several months this type of service. It is very important because in Lindi region and in Mtwara region, practically there is no any orthopedic surgeon. They will come to us, they will do more sophisticated orthopedic operations, but also they will teach doctors from nearby hospitals how to do this type of service. We are really very grateful for them.
Nashukuru sana ushirikiano kati ya MOI na hospitali ya Nyangao. Wakifanya ushirikiano huu itatupunguzia sisi wagonjwa, kwanza itatupunguzia gharama za kutoka Lindi kwenda Dar, pia usumbufu ukienda Dar ndugu huna. Kwa hiyo itatusaidia sana sisi wagonjwa wa Lindi na kusini mzima kuweza kutibiwa hapa na kupona hapa hapa. Napenda kumshukuru Rais wetu Magufuli, Waziri wa Afya na uongozi mzima wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia hospitali ya Nyangao, hospitali ya Muhimbili pia tunashukuru sana, muendelee na moyo huo huo.